Kuwa uandike.
Aha.
Huende kaja kwa mtihani.
Ndio.
Huende kaja kwa mtihani.
Kabisa. Twende nalo.
Unakumbuka maswala kuhusiana na meno? Unajua kunema haya meno?
Ilikuwa tukiyaimba hayo.
Hebu huo wimbo.
Nimeusahau kidogo.
Ah, ndugu yo.
Lakini
Kidogo tu labda na ujua nitaendeleza.
najua majina tu, lakini kuimba niliusahau.
Aya, niambie jino moja ambalo unajua.
Sijui nini primola, molars, sijui nini. Primola, molars, primola, molars, canine, premolars, molars, canine.
Premolars ni gani? Ah, ngoja. Hicho ni kizungu ama ni nini?
Ni kizungu lakini tunaimba kigiriamatically.
Ati pulo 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 pulo.
Ni kizungu lakini tunaimba kigiriamatically ili tuweze kukumbuka haya meno.
Okay. Okay.
Unaanza incisors, premolar, molar, canine, premolar, molar, canine.
Si. Aya.
Tulikuwa tukiimba.
Ati premolars mola kanaini. Aki kama mwanafunzi hajui unasema nini, hataelewa. Lakini mwalimu wenu alikuwa anafanya kwa niaba ya maeneo.
Kabisa.
Namuelewa. Asante sana mwalimu, maana hata saa hizi bado naona ndugu yangu anakuwa anakumbuka. Sasa basi, nataka nizungumzie hiyo kanaini. Kanaini rafiki ni hii jino. Kama uko pale Facebook Live na sisi, ni hii jino iko hapa hivi kando ya mdomo.
Wacha nieleze vizuri. Jino ambalo ni baada tu ya yale majembe. Baada tu ya majembe, yale meno ambayo yanafuata mawili ya huku na huku ambayo yana ncha ndio yanaitwa canine.
Yes. Ya kushambua mua.
Sijui. Ya, mara nyingi kwenye zile movie za kishetani shetani, kwenye movie za kihora, wale wanaekwa kama mashetani huwa wanatengenezwa hayo meno yanawekwa marefu zaidi. Yanawekwa marefu zaidi. Haya tujuze.
Okay. So kwenye JUZAJUZA nazungumzia hizo kanaini na unaambua kwamba mwanamume ako na kanaini kubwa na refu ikilinganishwa na mwanamke.
Meno ya mwanamume ni makubwa kuliko ya mwanamke.
Yes. Ya mwanamke.
Ni yote, lakini hapa tumespecify canine, yale ya incha, yale ya kufanya
Canine. Yes. Yale now you know, juza juza.
Safi.
Gospel Hits tatu kwa.